Mpaka hapa haya maneno tuliyozungumza itakuwa tumeelewa itikadi ya Ahlus Sunna yatoka wapi. Baada ya hayo au baada ya utangulizi huo, sema wa hadha majmu'un nafi'un insha Allah fi bayani al-aqidati as-sahiha allati hiya ajallu al-maqasid wa a'zamu al-matalib wallati hajatu an-nasi ilayha wa daruratuhum ila al-ilm biha a'zamu ad-darurat. وقد جمعت في هذه الرسالة طائفة من أحاديث العقيدة مع شرح لمعانيها واستخلاص لفوائدها، والله أسأل أن يجعل عملي خالصا لوجهه وأن يتقبله مني إنه سميع الدعاء. Kiufupi ni utangulizi wa hizi hadith ambazo tumezikusanya hapa zinazofungamana na aqida. Hadithi ya kwanza moja kwa moja tu ni hadithi ya kwanza, arkanul imani wal islam. Hadithi hii ndani yake kumetajwa nguzo za iman na kumetajwa nguzo za Uislamu, na aqida ya Muislamu yazunguka katika hizi nguzo sita za iman na kadhalika katika nguzo tano za Uislamu. Yale anayoyaitakidi Muislamu utayakuta yarudi katika nguzo hizi. Hadithi ya kwanza, An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala بينما نحن عند لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Hili ni tukio lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi la yura alayhi atharu lillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm. Hadithi ya kwanza, An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Hili ni tukio lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku moja masahaba wakiwa wamekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara akatokea bwana fulani, mwanadamu ni mtu, akatokea mwanamume fulani. Walipomwangalia masahaba, Umar amueleza sifa zake yule mtu yuko vipi, asema shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa nyeupe, hazina uchafu wowote, safi kabisa, nguo nyeupe kabisa. Shadidu sawadi sha'r, na nywele zake zilikuwa nyeusi. Hapa anachokusudia ni kuwa mwanzo yule mtu simjui mimi, wala hakuna mtu yomjua pale, lakini si mgeni katika shakli yake, ni kama mtu wa hapa hapa karibu, ni kama ametoka kwake nyumbani, ameoga vizuri, akiwa msafi, akavaa nguo yake safi, akaja pale. Lau kama angelikuwa ni msafiri, basi tungeona athari ya safari, kwa sababu wakati ule walikuwa wakisafiri kwa kutumia wanyama, ngamia na wengineo. Kwa bila shaka anayekuwa njiani atapigwa na vumbi katika nguo zake na nywele zake, haiwezekani kuwa msafi namna hii. Sasa hapa Umar ni kama amueleza yule mtu kwa utangulizi huu kuwa mwanzo yuko hivi, lakini hatumjui, atakikana awe ni mtu wa mtaani, labda pale ni mtu wa karibu na msikiti, ndio tuseme kuwa huyu basi hakuna la kushangaza, amekuja na nguo safi na nywele zake zikiwa vizuri, sababu ni mtu wa hapa hapa. Lakini huyu tumuona nguo zake nyeupe, nywele nyeusi, lakini la yura alayhi atharu safar, haonekani na athari yoyote kuwa alikuwa msafiri. La ajabu, wala yaarifuhu minna ahad, na hakuna yoyote kati yetu sisi alikuwa amjua. Ndiyo mara ya kwanza kumuona yule mtu, amekuja mara ya kwanza kumuona. Hii ndiyo shakli yake. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, yule bwana akaja Walikuwa masahaba wakiketi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi mmekaa, kisha mtu aje tu kutoka kule awaruke aingie mpaka mbele, kisha akae mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakaa akapiga magoti, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza na kuunganisha magoti yake kwa magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake ala fakhidhaihi, ay fakhidhai nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasema wanaovyuoni alikuwa ataka kuwachanganya wasimjue nani, sababu kitendo kama hiki mtu aweza kusema kuwa atawekaje mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati sisi hata tumjue nani, iwaje tu, yani kuna mazoea gani mpaka afanye hivi? Kwa ni Jibril, tutakuja kuona ni Jibril huyu, lakini alikuwa hataki wajue ni Jibril, pengine labda huu ni bedui fulani amekuja, hajui zile adabu pengine. Na wengine wakasema la, bali ni katika adabu za ilmu kuwa karibu na yule mwalimu ili kumsikiliza makini. Kwa hivyo akaegemeza magoti yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala, kisha akasema, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, hebu nipe habari, nijuze kuhusu Uislamu. Uislamu ni nini? Nieleze kuhusu Uislamu ni kitu gani? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuueleza Uislamu akaeleza hizi nguzo tano za Uislamu. Akaeleza nguzo tano za Uislamu. Nguzo ya shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na nguzo ya swala, na nguzo ya zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani ambao uko karibu na sisi, wiki imebakia kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani, na pia kuhiji katika nyumba ya Allah kwa yule mwenye uwezo. Qala sadaqta. Alipojibu hivyo yule bwana akamwambia, umesema kweli. Sadaqta, maneno yako uliyosema ni kweli kabisa. Umar asema qala fa'ajibna lahu, sisi tukastaajabu sana. Yasaluhu wa yusaddiqu, yeye ndiye mwenye kuuliza kisha yeye ndiye anayemsadikisha. Sisi tumezoea anayeuliza hajui, kwa anavyojibiwa hawezi kumwambia yule mtu sadaqta, kwa sababu yeye amejibiwa kwa kuwa alikuwa hajui. Akisema sadaqta, maana yake ni kuwa ajua kuwa yale yaliyozungumzwa ni kweli na aliyatarajia ajibiwe vile. Sasa huyu ni mtu gani huyu? Hatumjui sisi. Auliza kisha asema sadaqta, umesema kweli. Qala fa akhbirni anil iman, akamwambia tena, hebu nijuze kuhusu iman. Uislamu nishauelewa, imani ni kitu gani? Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iman ni umwamini Allah, uamini malaika wake, vitabu vyake alivyoviteremsha kwa mitume wake, na uamini mitume wa Allah, na uamini siku ya mwisho, na uamini qadar, makadirio anayoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ya kheri na ya shari, yote aliyokadiria nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sadaqta, huyu bwana akamwambia umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, hebu nieleze kuhusu hii ihsan ni kitu gani? Qala an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, umwabudu Allah kana kwamba wamuona, ile khushu' na hudhur alqalb kana kwamba uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hili waliona Liko juu sana kwako, basi muabudu ukiwa waamini kuwa yafanya nini, akuona. Fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni ani saa, kamwambia hebu nipe habari kuhusu kiyama, bimaana kitakuwa lini, wakati gani, nipe habari. Qala mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, yule anayeulizwa na yule anayeuliza wote wawili hawajui chochote kuhusu siku ya kusimama kiyama. Hatuna tujualo mimi na wewe kuhusu kiyama, sababu ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Kwa hiyo wakati wa kusimama kiyama umefichwa, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna yeyote mwingine anayejua. Kwa hivyo mimi sijui unayeniuliza, na wewe unayeuliza pia hujui. So Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua nani anayeuliza. Masahaba ndio hawajui nani anayeuliza. Masahaba hawakujua kuwa anayeuliza nani? Jibril. Eleweni, hawakujua ni Jibril. Na hapa nataka nichomeke tu katika itikadi mbovu ambazo watu wanazo. Siku zile kulikofanyika maandamano kule Misri ya kupindua serikali, maandamano yaliyosababisha balaa kubwa ndani ya Misri, wakawa wale mashekhe wanaowatia watu fitina za kupindua serikali na kuleta mabalaa katika nchi, mmoja wao asema laqad raaitu Jibril, mimi ninamuona Jibril akishuka katika saha ile, sijui inaitwa nini, Tahrir, anamuona Jibril. Omar hakujua huyu Jibril, utajua wewe. Muongo mkubwa. Allah ya jamaa, angalia mgongano, maneno ya kijinga kabisa. Ati amemuona Jibril, salala jamaa, basi namna hii du. Jazakallah khair. Asema muona Jibril. Kuna mambo mengine watu wengine bwana akizungumza bwana wafikirii, subhanallah. Ama ataka kuwahimiza vijana waende katika hizi jihadi feki hizi za makhawarij hizi, ukawasikia basi tukaona watu weupe waja na farasi, mkaona watu weupe. Vita vya Badri masahaba hawakuwaona malaika wakishuka mpaka ilipoteremka Qur'ani ikiwaambia, na walipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuona malaika wakishuka, mpaka walikuwa wakiona kweli wakikatwa vichwa kabla ya upanga wake, lakini haoni nani amfanyie hivyo, hawakuwaona. Mbona lakini hawa hawana haya, hawa watu wa bid'a wa leo hawana haya jamani, wadanganya watu namna hii bana. Allahu musta'an. Haya, turudi hapo. Qala fa akhbirni an amaratiha, ikiwa hujui lini kiyama, hebu nieleze kuhusu alama za kiyama, dalili za kiyama, alama zake nieleze, nataka kuzijua. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antalida al-amatu rabbataha, utakapoona kijakazi amemzaa bwana wake. Kijakazi ni mtumwa, ama amzaa bwana wake. Wasema wanaovioni katika kueleza hili jambo kuwa Uislamu utaenea na utapata nguvu akhir zaman, pamoja na ule udhaifu mnaouona leo. Waislamu katika nchi mbalimbali wauawa na kudhulumiwa, na leo yanayoendelea Gaza, nasalullah an yarfa anhum albala, Allah awaondolee ile dhiki waliokuwa nayo ndugu zetu wanavyouawa. Hili lisikuvunje moyo Muislamu, usidhanie ndio Uislamu waisha. La, hauwezi kuisha. Tuwe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yatabadilika. Hebu niulize, kabla ya miaka 20 iliyopita, nasema 20 ili ifike mbali zaidi, walikuwa watu waielewa da'wa salafia hapa? Miaka 20 tu juzi walikuwa watu waijua hii da'wa? Waijui. Si hapa sema hao wengine ni wadogo, hao watoto wa university hawa Ni wadogo. Mimi nazungumzia watu wazima. Sisi tulikuwa tukienda kwenye maandamano na kelele. Pengine nakumbuka vizuri sana mimi nikiwepo ndani, sitaki kusema watu, twazunguka kule Mombasa tufanya maandamano, watu waimba Osama bin Laden. Yani nikifikiria hivi, mko wajinga wewe. Alhamdulillah alladhi anqadhana min hadha ad-dalal. Allah akaleta rehema yake, hii da'wa ikafahamika. Lau kama Allah hakutuletea rehema yake tukawa tuifahamu hii da'wa, hapa hiki kikao tungelikuwa tuchemshana hapa, uwa piga ungelikuwa mpiga kelele kweli. Alhamdulillah, kwa sisi tuwaona mabadiliko, tuwaona hali ilikuwa vipi na sasa iko vipi. Kwa tuwe na husnu dhanni na Allah. Leo kuna vijana wangapi wa Kiislamu wameelekea katika kuhifadhi Qur'an? Wakati sisi nakumbuka wadogo tuambiwa mtu akihifadhi Qur'ani wa mwenda wazimu. Hawa makhurafi wanatuchezea hao. Mkiona mimi siwapendi hao watu hao, jamaa walichezea wakati wa watu sana. Wallahi alazim, ustadhi mzima akwambia ile Qur'ani haina mchezo bwana, ukihifadhi wa wachizi wewe. Sasa na alafu upate kuna chizi fulani alikula marungi wewe, kisha ile kwa yale marungi aliyokula akili zikamruka, yeye akumbuka aya tu za Qur'an. Mshaona hao? Sasa ambao wana yule pale, subhanallah, kumbe yule mchizi wa marungi, yule ni chizi wa bangi, yule sijui ni chizi wa madude gani, kisha wasingizia Qur'an. Ilikuwa tukimwona mtu anayehifadhi Qur'an, ukiambiwa yule pale ni hafidhul Qur'an, wallahi washangaza yule kisha ushike ule msafu hivi, hii hapa mpaka hapa, yajua yote hii, hii yote hii yote iko hapa mbona hayo mwenda wazimu? Sasa hivi alhamdulillah, wallahi neema. Kila unapokwenda wewe waona watoto wa Kiislamu wameelekea katika kuhifadhi kitabu cha Allah, katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muamko mzuri sana huu. Hivi uone baada ya miaka Uislamu ndio wapata nguvu hivi. Maadui zetu hawaogopi silaha zetu, wana silaha kushinda zetu, lakini wanachokiogopa ni yule Muislamu anayekuwa kama mfano wa Abu Bakar na Umar. Hawa ndio wanaogopa, na ndiyo maana hakuna kinachopigwa vita kama Waislamu warudi kuwa kama alivyokuwa masahaba. Fanya chochote, lakini hapo usifiki. Na kuna makundi mbalimbali yanayojinasibisha na Uislamu yatumiwa katika kuharibu jambo hilo bila wao kujua, bila wao kujua, kwa kujua au kutojua. Wallahu almusta'an. An talida al-amatu rabbataha, tukasema kwa baadhi ya wanaoviona wakasema Uislamu utapata nguvu zile jihad fi sabilillah watakazokuwa wakienda kwa ile nguvu Allah atawapa, watatekwa watumwa wengi wakiwemo wanawake wajakazi, kisha wale ambao ni wenye kuwamiliki watazaa na wao, na wale watoto wanaowazaa watakuwa wako huru, si watumwa. Kwa hivyo itakuwa ni kama huyu mtumwa amemzaa bwana wake. Na wengine wasema ni kathratul uquq, kuwa watoto itafikia wakati watakuwa hawawatii wazazi wao, waovu dhidi ya wazazi wao, mpaka atakuwa mtoto amfanya mama yake kama mtumwa, amtusi, ampiga, amfanya hivi, na haya pia yashatokea. Almuhim, an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata Wa antara alhufata jam'u hafin wa huwa ghairu almunta'il, utakuja kuwaona wale watu ambao walikuwa hawavai viatu, watembea bila ya viatu. Kule kwetu waitwa mguu chuma, yani manake atembea kwenye jua, atembea kwenye miba, atembea kwenye nini bila viatu, kama chuma, atembea mpaka kaitwa mguu chuma. Huku kwenu mwaita pekupeku, sio pekupeku? Umuone mtu ambaye alikuwa maskini hata uwezo wa viatu pia alikuwa hana, atembea bila viatu. Tena alurata jam'u arin wa huwa man la shay'a ala jasadihi, wale watu ambao walikuwa hawavai hata nguo, hawana uwezo wa kununua nguo kuvaa, wavaa vitu vya ajabu ajabu, ngozi nini, wajistiri nazo. Tena alalata ay alfuqara, mafakiri maskini. Riaa asha, wachunga mbuzi. Hurasuha, wachunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan ay yatafakharuna fi tatwil albunyan wa yatakatharuna bihi, washindana katika kujenga majumba marefu, kila mmoja ajifakhirisha juu ya mwenzake kuwa lake ndefu zaidi. Na hawa wanaokusudiwa wa kwanza ni Waarabu. Hivi ndivyo walivyokuwa Waarabu, walikuwa ni wachungaji mbuzi na ngamia, walikuwa katika hali hii duni na ufakiri. Leo ni waulizeni, jumba gani ndiyo refu duniani? Liko mahali gani? Ha? Si mwajua wapi? Dubai, sio? Yaitwaje ile nyumba? Nimesahau Burj kitu, Burj Khalifa, Burjul Arab, kitu kama hiyo. Burj Khalifa ndio ndefu, si? Ha? Burj Khalifa. Maana kuna pia Burjul Arab. Hii Burj Khalifa ndio ndefu. Na sasa hivi mwajua kuna nyumba ndefu zaidi ya hii atakujengwa wapi? Saudia. Sasa huyo pia Mwarabu ataka kumjengea yule, mimi nitakuonyesha yangu itakuwa ndefu kuliko hiyo. Sijui ataweka mjiti kule juu, lakini atakwenda tu yeye huko juu, ili mradi ikipimwa iwe ndefu kuliko yule mwenzake. Kama akifika huko juu ataweka mjiti mrefu hivi, kisha hapima, kumbe ni mkoko weko pale juu. Almuhim, yatatawaluna fil bunyan. Haya ni mambo ambayo sisi tuyaona. Hawa watu kabla ya kupata petroli walikuwa wapi? Maskini, wallahi maskini. Kuna watu zungumza miaka 100 tu iliyopita, bara Arabu ilikuwaje? Miaka 100 tu iliyopita nyuma, hali ilikuwa nzito, duni. Watu walikuwa wakiishi na tende na mofa, hali ilikuwa mbaya. Na waambieni hivi, walikuwa na njaa. Babangu alikimbia Hadhramut njaa kule, ndio maana mimi niko hapa leo alhamdulillah. Kimbia njaa kule, njaa wala kunazi kweli, urabbi ilipiga njaa. Ndio maana mkaona wahadhari mwakaja huku Tanzania, Mombasa, wapi, waingia kwenye bahari hawajui enda wapi. Akiona mahali kule kuna minazi minazi ashuka yeye wenda, hajui kule kuna watu kuna wanyama, bora afika, si natoka kule na kwenda huku. Leo nendeni mkaangalie namna gani Allah alivyowafungulia katika dunia. Hii zote ni katika ashratu saa, ni katika alama za kiyama. Yatatawaluna fil bunyan. Kisha akamwambia Umar, asema qala thumma intalaqa falabithtu maliyan. Kisha yule bwana baada ya kuuliza ile maswali akanyanyuka akaondoka, akapotea akaondoka. Tukakaa kipindi kirefu hivi, masahaba kimya, hawakumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam yule ni nani, hakumuuliza. Thumma qala li, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, ya Umar atadri man sail, wamjua yule aliyeuliza swali au yale maswali? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Kwa adabu akajibu kuwa Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi, sijui ni nani. Qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, yule alikuwa ni Jibril amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Ni Jibril yule amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Na hapa tutapata faida kuwa haya maswali yaliyoulizwa hapa ndiyo dini ya Uislamu, al-Islam wal-iman wal-ihsan.
Mambo makubwa kabisa katika Uislamu, misingi mikubwa ya Uislamu. Maani alkalimat tumeyataja wakati tusherehesha hiyo hadithi. Kwa moja kwa moja tuende katika ma yustafadu min alhadith. Faida gani zapatikana katika hadithi hii? Kitu kimoja nataka niwatajie kabla sijaendelea. Hapa hatukukusudia kutaja faida zote ama nyingi zinazopatikana katika hadithi hizi, la, zaidi zaidi ni faida zinazofungamana na aqida, zile faida, na pia kwa kuchunga kwa hii semina tutakuwa na vikao hivi viwili peke yake. Kwa hivyo ni lazima tuchunge hili suala la wakati. Lau kama tungerefusha katika sharh, basi hatutoweza kumaliza hii mudhakira. Kwa tukataja tu baadhi ya fawaid. Awalan, bayanu arkani alislam alkhamsa. Katika hii hadithi twabainishiwa nguzo za Uislamu ngapi? Tano. Na ni wajib juu yako Muislamu kujua hizi nguzo za Uislamu tano, haswa zile ambazo za kuhusu wewe. Ya kwanza, shahada, ni wajib juu yako kuifahamu, kuitamka, kuijua ni wajib. Ya pili ni sala. Kwa ni wajib juu yako Muislamu uisome swala na uifahamu namna inavyoswaliwa na ahkam zinazokuhusu wewe katika swala. Kisha tuje kwenye zaka. Zaka ni wajib kuifahamu kwa yule ambaye Allah amempa mali inahitajika kutoa zaka. Kwa ni wajib juu yake aisome zaka ili aitoe zaka vile inavyostahili. Saum ni wajib kwa kila Muislamu kuisoma, sababu kila Muislamu yofunga. Tukija kwenye hija, kwa yule anayekwenda kufanya ibada ya haji, Allah amempa uwezo, ni wajibu juu yake kufanya nini? Kuisoma hija. Lakini maskini fakir hana uwezo bado wa kwenda hija, je, ni wajibu kwake kuisoma hija? La, haijakuwa wajibu. Itakuwa wajibu wakati inapomhusu yeye, lakini ni bora kujifunza. Thaniyan, fihi bayanu arkani al-imani sita. Hapa pia tubainishiwa nguzo za iman sita. Kwa nguzo za Uislamu ngapi? Ni tano, lakini nguzo za iman ni ngapi? Sita. Uzijue hizi, sababu yasikitisha ukiulizwa Muislamu taja nguzo za Uislamu uwe huzijui, ni aibu wallahi. Tusemeni ukweli, ni aibu. Uambie taja nguzo za imani sita, ama ulizwe nguzo za imani ni ngapi, wafikiria bwana siku ngapi vile. Kama ile kuna klipu mmeona, nafikiri ya rekodiwa huku Tanzania huku, jamaa zunguka mitaani kisha uliza nguzo za imani, hebu nguzo za Uislamu wazijua, hebu zitaje. Sasa yule mmoja ambaye wazijua, nazijua, wamekaa maskani, ambaye zitaje, amwangalia mwenzake, wewe wazijua, wazijua? Na yule mwenzake bwana bisal qarin, anambia sizijui, zitaje. Hajui kweli, anambia zitaje wewe. Ya jamaa sema kidogo zimenitoka, zimenitoka. Jamaa mshaiona hii clip bwana, sema zimenitoka kidogo. Si sawa. Ukiulizwa nguzo za Uislamu zijue, nguzo za imani uzijue lazima. Ha? Ama yule aulizwa makhalifa waongofu wale wanne wataje. Hii pia mshaiona, nasema al-Maliku al-Quddus as-Salamu al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz. Sasa heshi al-Aziz wa al-Jabbar, si washapita wanne kama makhalifa kweli? Majina ya Allah ataja makhalifa. Na haya si yatungi jamani, haya yako kweli kwenye mitandao utayaona. Jamaa, kuna mmoja jamaa yazunguka mitaani akiuliza maswali ya Uislamu hivi. Sasa hii ya kupa picha hali yetu tulionao Waislamu, kuwa kuna haja kubwa ya kuwafundisha watu dini, waijue dini yao, muhimu sana. Na mimi nahimiza ndugu zangu tulab alilm, tukirudi kwetu baada ya kusoma, usitafute mambo makubwa watakayozungumza. Wallahi haya unaoyaona wewe madogo, watu hawayajui. Usiende nyumbani wataka kuwaonyesha watu kuwa wewe umesoma al-Fatwa al-Hamawiyya, umesoma at-Tadmuriyya, ama sasa tutasoma aqida al-Aqida at-Tahawiyya, kisha sharh Ibn Abil Izz al-Hanafi. Wewe mwenyewe utashikwa na kisunzi ukianza, hujaanza vizuri.
Kikweli. Kisha waenda kuwapelekea awamu mambo haya, hawaelewi shekhe, wallahi hawakuelewa wazungumza nini. Sasa wafikishie vitu hivi ambavyo wewe waona ni vidogo, lakini wallahi kuna watu hawavijui. Wafundishe nguzo za Uislamu, wafundishe swala, wafundishe zaka, wafundishe saumu, haji, wafundishe nguzo za imani, wamjue nani Allah na kadhalika, wafundishe wajue zile nguzo nyingine za imani, waamini vile inavyostahili kuaminiwa. Basi utakuwa umewafanyia kheri kubwa sana. Fihi dalilun ala barakati alilmi, pia hapa tupata faida, dalili ya baraka ya ilmu. Wa anna alilma yantafi'u bihi sailu walmujib, na kuwa ilmu afaidika ndani yake mwenye kuuliza na yule mwenye kufanya nini, mwenye kujibu, wote wafaidika. Anayeuliza apata thawabu na anayejibu pia apata thawabu, na wanaosikiliza pia wafaidika katika ile ilmu inayozungumza pale. Hii ni ilmu ina baraka. Rabi'an, fihi dalilun ala tahsini alhay'ati wathiyabi 'inda ad-dukhuli 'ala al-ulama'i wal-umara. Kuna dalili ya mtu kujiweka katika hali nzuri katika mavazi yake na katika anavyojiweka, haswa anapokwenda kukutana na wanawavyuoni au anapokwenda kukutana na viongozi. Viongozi wana heshima yao, unapokwenda kuwaona nenda katika hali nzuri. Kwa hivyo huyu Jibril alayhi salatu wasalam amekuja katika sura ya mtu ambaye kanzu yake ilikuwa safi nyeupe, nywele zake nyeusi, bimaana amekuja katika hali ya kuwa ni msafi kabisa. Na pia binadamu amezoea apenda kukaa karibu na mtu mwenye harufu nzuri, yuko katika haia nzuri. Na binadamu yuko hivyo hivyo pia, achukia kukaa karibu na mtu ambaye ana harufu mbaya na haia yake ni mbaya, isipokuwa mtu labda akili zake punguani. Na wewe chunguza, ukienda kuswali, kwa nini tumekatazwa mtu akila thaumu, vitunguu thaumu vile ama vitunguu maji au chakula chochote chenye kutoa harufu mbaya kama figili na nyinginezo? Tumekatazwa tukile chakula tusifanye nini? Tusije msikitini kuswali jamaa. Fala yaqrabanna masjidana man akala basalan au thauman fala yaqrabanna masjidana, mwenye kula vitunguu thaumu au akala vitunguu maji asikaribie misikiti yetu. Kwa nini? Kwa sababu ile harufu mbaya inayotoka kwa yule anayekula vitu hivi, pamoja na kuwa ni halali, kula vitunguu ni halali, kula vitunguu saumu ni halali, lakini kwa sababu ile harufu mbaya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akata, fa innal malaikata tataadha mimma yataadha minhu bani al-insan, malaika waudhika na kile kinachowaudhi watu, bimaana watu waudhika kwa harufu mbaya. Kwa unapokuja kukaa katika vikao vya ilmu uwe katika hali nzuri, na kadhalika zaidi ukiwa katika hali unafanya nini? Kuswali. Jamani, tusiende kuswali na vikaptula. Wengine waje bana mvaa trikota, najua amevaa sijui fulana ya Barcelona, wenda kuswali. Swala ya sihi, hatukukwambia swala yako haisihi, lakini khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Wallahi hivyo ulivyovaa ukaambiwa wewe enda kutana na rais, huwezi hata siku moja wewe kuvaa trikota kisha juu mvaa kijifulana chako cha Barcelona kimechakaa, ushakichezea mpira huko waja nacho, kisha enda kumuona nani? Enda kumuona rais. Hutoingizwa mwanzo wewe hapo nje, huingizwi wewe, una machezo wewe, wewe enda kutana mtu na heshima zake na mambo kama haya bwana. Kif bi rabbil ibad subhanahu wa ta'ala rabbil alamin. Waswali bwana, kuna watu bwana watushughulisha kwenye swali. Aswali akisujudu bwana, ile t-shirt yake mwanzo, siku hizi vijana wa siku hizi wapenda kuvaa nguo za kuwabana bana, akisujudu ile nguo yafanya nini? Yapanda. Sasa asujudu na mkono mmoja, mguu mmoja zuia zuia hivi, zuia zuia, ili aura yake isionekane. Hii makosa jamani, makosa. Kwa ukienda kwenye swala, nenda katika haia nzuri, vaa kanzu yako, vaa nguo nzuri, ndio uende ukaswali. Jitie manukato, nukie vizuri, piga mswaki. Kuna wengine alfajiri bwana, Mimi sitaki kuzungumza, nitarefusha hapo. Akiitikia amini hiyo utafunga pua. Amina wewe kwa.
Wallahi nishaswali na watu akirukuu wewe wabakia juu ili uweze kuvuta pumzi, kisha wewe ndo warukuu wa mwisho uzuie pumzi pale, akisema sami Allahu man hamida ndo wewe uvute pumzi mwanzo, kisha utafikiri waogelea, kumbe waswali. Hii tabia mbaya wallahi haifai. Wallahi waudhi ndugu zako, waudhi ndugu zako unaoswali na wao, makosa. Haswa ikiwa wale wavutaji sigara kisha anyeshewe na mvua, bahati mbaya, na hiyo wavuta sigara wallahi harufu yake haiwezi kusubirika, huwezi kusubiri. Sasa ikiwa thaumu ambao ni halali mubah kuila wakatazwa kuja msikitini, itakuja sigara haramu? Wacheni bwana hivi vitu. Khamisan, fihi fadilatu lislam, kuna fadhila ya Uislamu. Wa annahu yanbaghi an yakuna awwala ma yusalu anhu, iwe ni kitu cha kwanza ambacho mtu ataulizia Uislamu. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha arsala ar-rusula lid-da'wati ila Allah amarahum an yabda'u qabla kulli shay'in bishahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaeleza inshallah katika muhadhara juu ya umuhimu wa tauhid na uzito wake ya aqida sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatuma masahaba wake kufanya da'wa, kitu cha kwanza kabisa akiwaamrisha waanze kulingania watu katika nini? Katika tauhid. Ndio Uislamu kwa ajili ya umuhimu wake. Sadisan, fadlu salati wa annaha muqaddamatun ala ghairiha ba'da shahadatayn. Fadla ya sala, na kuwa sala ndiyo nguzo inayotangulizwa juu ya nguzo zote zilizobakia baada ya shahada. Mwanzo ikatangulizwa swala, baada ya shahada swala, kuonyesha umuhimu wake. Sabian, anna itaa az-zakati a'zamu usuli al-iman au usuli al-islam ba'da as-salah. Kutoa zaka ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada ya swala. Thaminan, anna sawma ramadhana wa hajj al-baiti min arkani al-islam. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuhiji katika nyumba ya Allah iliyokongwe ya Al-Kaaba, hivi vitu viwili ni katika nguzo za Uislamu. Tasi'an, fihi bayanu ba'd al-firaq al-mukhalifati li ahli sunnati wal jamaa kalqadariyya. Hapa pia tubainishiwa baadhi ya mapote potofu, sababu asli ya hii hadithi aliyopokea nani? Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alipoulizwa kuhusu qadariya, wale wanaokanusha qadar, akawajibu na hii hadithi aliyopokea kwa babake Umar ibn al-Khattab. Kwa hii hadithi kuna kuwarudi katika watu wa bid'a al-qadariyya, wale wanaokataa kuwa Allah amekadiria kila jambo linalotokea katika huu ulimwengu. Ashiran, fihi bayanu ahwali nuzuli Jibril alayhi salam ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Pia tubainishiwa ahwal za namna alivyokuwa akishuka Jibril kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati mwingine akishuka katika sura ya binadamu, lakini ni malaika. Haswa akishuka katika sura ya sahaba nani? Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu. Sababu Dihya alikuwa na sura nzuri sana. Kwa Jibril alikuwa akishuka katika sura ya Dihya. Wakati mwingine masahaba wakimwangalia waona Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumza na Dihya, wao waona ni Dihyatul Kalbi sahaba, kumbe nani? Ni Jibril ashuka katika sura ya binadamu. Na Allah amewawezesha malaika kuweza kujigeuza kwenye sura ya binadamu, yani kutokana na lile umbile alilowaombia nalo Allah wajigeuza binadamu. Je, binadamu aweza kujigeuza sura ya kitu kingine? La, binadamu hakupewa uwezo huo. Kwa hivyo vile visa vile vya mtaani, kuwaona yule yule usiku ageuka paka, vile visa vya uongo, eh? Wasema yuageuka paka. Hawezi mtu kugeuka paka wala kugeuka punda wala hawezi kukugeuza wewe. Ona kule Mombasa wako waganga waganga, wewe mwaita waganga nyinyi, mwaita madaktari pia mwaita waganga. Kule kwetu tukisema mganga maana yake mchawi. Wachawi wachawi wako wengi kule. Na ukimwona maalim asema yeye ni mganga, ujue mchawi. Hata kama ana kofia na kanzu na tasbihi atembea nayo, mchawi. Wengi wako hivyo. Na ndo wale huku kwenu pia mmeona clip moja sema sitwajua mae visa, sijui mae visa, wale wachawi.
Wale mashekhe wa kikhurafi wa kwenu wachawi. Mtu msikia sema mayai visa, nitafanya mayai visa hivi, mayai visa vile, wachawi. Mmefanya mayai visa ya uzwa ghali kuliko mayai ya kula. Wallahi alazim, mwajua hivyo nyinyi? Mayai visa ya uzwa ghali kuliko yai lile utakwenda kula nyumbani. Yai visa bwana, uenda kununua ghali kabisa kuliko. Na ndio maana ukiwa mfugaji kuku, yule kuku akishalalia kibakisha mayai visa, afadhali uyavunje. Ukiyatupa hivi, kuna watu ndio biashara yao hiyo, waenda kufanya nao sihir. Alhasil, kuna kijana mmoja babake sahir chawi. Sasa kuna bwana mmoja watu wamekaa hivi, amwambia yule kijana, kwenda zako ye babako mchawi. Nitamwambia kwenda, kamwambia atanifanya nini? Kwani fikiri uchawi wake atanitisha mimi? Yule kijana akaenda akamwambia babake, kweli baba fulani bwana mbele za watu bwana ananiambia kwenda babako mchawi. Mimi ngoja. Akaja pale watu mkaa kwa kinyozi, anamwambia wewe umemwambia mwanangu mimi mchawi eh? Wataka nkugeuza sungura? Wallahi hivi hivi amwambia, wataka nkugeuza sungura wewe? Huko amtolea macho ile bwana, da, wallahi mrongo, mimi sijasema wewe mchawi, nasema saa ngapi? Wataka nkugeuze sungura? Yeye aamini kuwa kweli yule aweza kumgeuza sungura, kwa mpaka yuapa kwa jina la Allah kuwa hakusema kitu ambacho ansema kwa uoga wake. Wacha sungura nigeuze panya kama waweza. Mrongo mzee mchawi wewe, hawezi kukugeuza chochote. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqi Allah, huwezi kubadilisha wewe. Allah akimuumba mtu hivyo ndio hivyo hivyo, hata ukauma ndimu pia atabakia hivyo hivyo, mtu habadiliki. Huwezi kumbadilisha mtu, badilishe wewe, una nguvu gani? Allah peke yake ndo akitaka kitu sema kun fayakun. Ama mimi na wewe watu wa kawaida tu, na wala wewe huwezi kujigeuza chochote, la paka mweusi wala chochote. Kwa hiyo hii itikadi chafu hii ambayo si ya kweli pia haimo. Babu fadli la ilaha.